Kumenyesha, operation inakuja hivi karibuni.
Isiolo Governor Abdi Ibrahim Guyo has asked local community members in Burat and Ngaremara wards who have been entangled in a protracted land row with Kenya Defence Forces to remain calm as their elected leaders seek the intervention of President Ruto. The governor says the county government is engaging the president as well as the Kenya Defence Forces to have the dispute resolved soonest. The move is to avoid a scenario where innocent residents are kicked out of their ancestral land. Speaking at Ngaremara Primary School grounds, where he led celebrations to mark Mashujaa Day, Governor Guyo noted that President Ruto's administration had shown commitment to have the matter addressed conclusively.
Tutakaa chini na National Land Commission, KDF na County Government of Isiolo tuhakikishe tumemaliza mambo katikati ya jeshi na wananchi wa Isiolo, kwa sababu wanajeshi ni watu wetu, ni mandugu zetu, tunawapenda, wanalinda sisi. Lazima tukae na njia ambayo inafaa nini, inatuweka kama mandugu, si ni ukweli? Tuwabakishie sehemu yao na waache wananchi wakae sehemu ya, ndio wale wamebakia, kila mtu aweze kupata cheti miliki yake.
Kuna kesi kotini ambaye jamii yote kutoka Chumviere, Ariamaoi, Naduroi, Dabaju, Atulelo, Asunyen wote imesemekana hiyo ni area ya jeshi. Nataka kusema hivi mbele yenu, hakuna mtu atahama, hakuna mtu atafanya nini, hatahama. Jeshi ndio ilikuta jamii hapo. Wakitaka nafasi ya ardhi, tutawaonyesha mahali watu hawako.
Happy, Mheshimiwa Governor, as you stepped forward to deliver your speech, I heard you say, although you didn't use this word, that Isiolo can as well be enough for all of us. Isiolo, like I said elsewhere, is the face of Kenya. Isiolo has close to about every other single tribe that has been.
All right, let's take a break now. On the other side of this break, Kelly Boss, all the business news. Don't go away.